Mtazamaji wa Wasafi Media, haya ni mapinduzi makubwa kabisa katika sekta ya usafirishaji hapa nchini. Kama tulivyoshuhudia, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameongoza zoezi la uwekaji wa jiwe la msingi katika ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Tabora hadi Isaka katika stesheni ya Isaka hapa mkoani Shinyanga.
Wapo baadhi ya wananchi wanadiriki kuhujumu jitihada hizi ambazo serikali inafanya. Ninazo taarifa za changamoto kubwa ya wizi wa vifaa vya ujenzi na hasa mafuta, nondo na saruji, na baadhi ya watu wanaofanya uhalifu huu ni wafanyakazi wasio waaminifu na hasa wale walioajiriwa na mkandarasi. Miongoni mwao wamo madereva wa magari, wamo waendeshaji wa mitambo na hata baadhi ya wakazi wa maeneo ambapo miradi hii inapita. Sasa hawa wezi wa mali zetu hawa ni wahujumu wa uchumi, hawatutakii mema kama taifa. Kwa napenda kutumia fursa hii kuviagiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viwasake wahusika wote, wawakamate na wawachukulie hatua kali za kisheria.
Sekta ya ujenzi na uchukuzi ni muhimili muhimu katika uendeshaji wa maisha ya kila siku wa mtu mmoja mmoja na Watanzania kwa ujumla. Sekta hii ni chachu katika kuwezesha ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi na kijamii, pamoja na kuwezesha Tanzania kutumia vizuri fursa za kijiografia iliyonazo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa sasa mchango wa sekta ya usafirishaji katika pato la taifa ni asilimia 14. Tunategemea mara baada ya kukamilika kwa uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali yetu katika sekta ya uchukuzi, sekta hii itatoa mchango mkubwa zaidi kwenye pato la taifa moja kwa moja ama kwa kuwezesha sekta nyingine kukua kwa kiasi kikubwa.
Ujenzi wa reli ya kisasa kama unavyojua ulianza rasmi kuanzia mwaka 2017 kwa maana ya awamu ya kwanza ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza yenye jumla ya kilomita kwa maana ya njia kuu 1219, lakini njia za kupishania kilomita 375 na kufanya ujenzi kuwa kilomita 1596. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maendeleo katika vipande vyote kama nilivyotaja hapo ni kama ifuatavyo. Kwa maana ya kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tuko asilimia 97.77. Kipande cha pili cha kutoka Morogoro hadi Makutupora tuko asilimia 91.79. Na hii ni kwa mpaka mwezi wa 12 tulipofikia. Lakini kipande cha tatu cha kutoka Makutupora hadi Tabora tuko asilimia 3.95. Na kipande hiki cha nne, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambao tutatuwekea jiwe la msingi leo, tayari wakandarasi wako kwenye mobilization kwa maana ya ujenzi wa kambi, lakini vile kufanya geotechnical investigation na kutafuta alignment itakapopita treni yetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa maana ya kipande cha tano cha kutoka Isaka kwenda Mwanza tuko asilimia 22.71. Mheshimiwa Makamu wa Rais, labda kwa kuelezea kidogo hapa, wakati Mheshimiwa Rais anaingia alikuta tunajenga vipande viwili kwa maana ya kipande cha Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutupora. Kwa hiyo kwa maana hiyo mpaka sasa hivi vimeshaongezeka vipande vitatu ambao tayari vinajengwa na kipande cha nne cha kutoka Tabora kwenda Kigoma ambao tayari tumesha saini na wakati wote tunaweza tukaweka jiwe la msingi.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.